Nalijua hilo.
Karibu. Oh, Damagi. Karibu.
Asante. Hawa nimemkuta.
Hawa hayupo. Amesafiri. Ameelekea India, kuna mgonjwa ameenda kumtibia. Ndani ya miezi miwili anaweza akawa kasharudi.
Mungu wangu. Nimekwisha mimi.
Umekwisha? Mbona sikuelewi?
Kuna sehemu nilikopo naishi, kuna changamoto kidogo imetokea. Kwa hiyo nikaona bora tu nirudi hapa niendelee kuishi.
Pole sana dada. Kama nilivyokuambia, Hawa hayupo. Na mimi kama unavyoniona, najiandaa kurudi chuo. Na isitoshe, hii nyumba tumepanga kupangisha. Kwa hiyo, labda utafute tu sehemu nyingine ya kwenda.
Kwa unanisaidiaje mdogo wangu Sabrina?
Mimi sina cha kukusaidia. Labda uende kwenye shirika la msaada, uende ukapata hifadhi ya kukaa.
Sabrina ndio kunijibu mimi maneno hayo?
Yeah. Kwani nimekujibu vibaya? Au nimekutukana? Si nimekwambia tu maneno kama maneno mengine.
Amna. Mimi naenda.
Sawa, nikutakie safari njema.
Hey, changamoto za maisha ndo zinanifanya nijiingize kwenye shirki za kidunia. Kumekucha asubuhi, hata sina cha kuweka tumboni, naona bora niziruke ngazi.
Baba JK. Ndugu yangu vipi? Mambo vipi? Bwana, afadhali tumekutana ndugu yangu. Kwema lakini.
Kwema, lakini kwa upande mwingine sio kwema.
Hivi mna changamoto gani kati ya wewe na shemeji huko nyumbani?
Kwa nini unasema hivyo?
Maana jana nilikutana naye njiani, sawa, akaniambia kwamba kuna mgogoro kidogo na sasa hivi una kama siku ya pili au ya tatu hivi haukutokea nyumbani. Shida ni nini ndugu yangu?
Hakuna changamoto yoyote na haya ni maamuzi yangu.
JK, JK. Kumbuka yule ni mkeo, tena ni mkeo wa ndoa. Angalia usije ukampata mshangazi wenye msambo anda ukaja kumsahau mkeo. Pia vile vile hayo mambo unayofanya sasa hivi ni mambo ya ujinga ujinga tu. Wewe ni Muislamu. Tena Waislamu mmeruhusiwa kuoa mpaka wake wanne. Shemeji yangu yule mimi namfahamu, ni mpole. Ukimwambia bwana kuna mwenzio nataka nimlete ndani humu, naamini hawezi kukataa. Sijui unanielewa? Unaongeza mke wa pili, maisha yanaendelea.
Vipi mzee? Mbona unafuatilia maisha yangu? Eh?
JK. Majina ya JK haya. Majina ya JK naona kama vile sijui.
Awe, asa, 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 awe.
Dada. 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 Atakuwa kaenda wapi? Kwa sababu si kawaida yake kutokuonekana hapa mida hii. Cha ajabu sasa, hata begi lake ndani halipo. Nahisi kwamba kuna kitu ambacho kinachezwa hapa ambacho hata mimi sikielewi. Ila sasa nitafanya kitu, dunia inaweza ikashangaa.
Mkuu, naona umenipita kama gari ambayo haina breki. Umeingia ndani kwangu na kusemesha haunijibu. Leo pilau sijapika, au kuna shida nyingine yoyote?
Sikiza kwambie kitu. Ulikolala wewe ndiko nilikoamkia mimi, na unakotaka kwenda ndiko nilikotoka. Sasa basi, wewe si unajiona mjanja? Mimi kama mimi nasemaje? Nasemaje? Ipo siku tutajua kwamba nani injinia na nani kibarua, na naamini kibarua ni wewe. Dada, unaweza ukaniambia kwamba muda wote ulikuwa wapi?
Kaka, nimeenda sokoni kuchukua mboga nije nipike tule chakula kaka.
Mboga. Mboga gani? Na unaweza ukaniambia kwamba hiyo mboga iko wapi? Kwa hiyo mimi nakuuliza, badala kunijibu unabaki kunikanulia meno. Mboga hiyo mboga gani? Au hata kama ni hiyo mboga ndio kufuata na begi hilo la nguo hilo.
Ili begi kuna nguo zangu nimeenda nazo kwa fundi, nimeenda kupunguza, ziko zinani pwaya pwaya hivi.
Siku zote mficha maradhi kifo humuumbua. Nahisi kabisa kwamba kuna kitu fulani kinakusumbua, lakini unajifanya kwamba unanificha.
Nikufiche nini? Nina cha kukuficha wewe kakaangu? Na hata nikijisumbua kukuficha utajua tu.
Hivi kuna kitu gani kati yako wewe na Panjuani? Kwa sababu siku ile umekuja pa unalalamika, oh, Panjuani ananivunjia heshima, oh sijui nini, oh mara ananitongoza. Kumbe wewe mwenyewe ni staki nataka, yaani mguu ndani mguu nje.
Mimi na umri wangu huu nikatembee na kile kitoto kidogo. Mbona unanivunjia heshima kaka? Kuwa na stara basi. Ah!
Sabrina, nasikia Mage alikuja.
Alikuja. Amesema amekuja kutusalimia maana ametumisi sana.
Mungu amsimamie huko alipo, awe na furaha na amani na aishi kwa upendo.
Na alivyokuja na furaha inaonekana kabisa huko anapoishi anapewa upendo. Na alafu dada, nilikwambia dada Mage atakuwa anaishi na mwanaume ila wewe ukanikataria.
Hapana Sabrina, Mage sio mtu wa hivyo. Alafu isitoshe hawezi akawa na mwanaume kwa sababu changamoto anazopitia, na akiwa na mahusiano ndo atazidi kuvurugwa kabisa, maana wanaume wa sasa hivi ni pasua kichwa vibaya mno.
Hivi dada, kwa nini unapenda kumtetea sana dada Mage?
Hem, tuachane na hayo bwana. Chakula cha leo umepika kitamu.
Sikuzidi wewe cha jana.
Unanipamba tu hapa.
Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, ah, ah, yeah, ooh, Professor.
Mage, nakuonea huruma sana, maana maisha yako siku hizi yamekuwa kama mkimbizi. Lakini usijali, nitakusaidia.
Wewe kunisaidia mimi? Eh? Siku zote ninazokutana na wewe unasema wewe ni mtetezi wa wanyonge hapa duniani. Mtetezi gani wakati wanyonge wenyewe ndo sisi? Na unatuacha tunaangamia bila msaada wowote. Alafu unasema unanisaidia. Unanisaidia, unataka kuniua. Niue basi. Niue!
Usitamani viatu vyangu ukivaa hutembei. Napiga goti na muomba Mungu, umekosea nisamehe.
Mage, hakuna binadamu ambaye anaweza kumua binadamu mwenzie isipokuwa ni Mungu pekee ndo anaweza kuua kiumbe ambacho alichokiumba. Na ukiona mpaka mtu anakufa, basi ujue ahadi yake imetimia. Punguza jazba Mage, nifate.
Njia yangu nipitie haya, njia yangu nipitie haya.
Kuanzia sasa hivi utakuwa unaishi hapa.
Hapa ni kwa nani?
Wewe unataka kupajua kwa nani au unataka sehemu ya kuishi?
Hata kama siwezi kuishi sehemu nisiyoijua mimi.
Oh. Basi Nenda katafute sehemu ya kuishi ambayo wewe unaona ni sahihi.
Profesa,
Na kusikiliza.
basi tu nitakaa hapa hapa.
Msubiri mwenyeji wako. Atakuja muda si mrefu. Kuna mgeni wako ndani.
Huyo mgeni ni nani?
Hakuna haja ya kuniuliza kuwa huyo mgeni ni nani. Ila kuanzia sasa hivi utakuwa unaishi naye hapa. Pia natumaini utaishi naye kwa upendo pamoja na furaha, kwa sababu ni mtu ambaye anahitaji faraja.
Na kwa nini niishi naye mimi?
Kwa sababu wewe ndo unafaa kuishi naye na si mtu mwingine yoyote yule.
Bila shaka wewe ndo mwenyeji wa hapa.
Ndiyo, mimi ni mwenyeji wa hapa. Na bila shaka wewe ndio yule mgeni niliyoambiwa na MC.
MC? MC ndo nani?
Ni yule baba ambaye habadilishagi nguo. Anapenda kuvaa nguo yake nyeusi hivi, miwani na anapenda kushika kifimbo chake mkononi.
Ah, unamzungumzia profesa. Sikujua kama jina lingine anaitwa MC. Mimi namfahamu kwa profesa.
Haya, karibu ndani. Kumbe wewe ni dada yake na Winnie?
Ndiyo. Ina maana unamfahamu mdogo wangu?
Hapana, simfahamu. Ila habari zake nilizisikia.
Habari? Habari zake zipi hizo?
Habari nilizozisikia kuwa Winnie alikuwa mchawi